Mgomo. Kwingineko, bunge la kaunti ya Meru limepitisha makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2024/2025. Bajeti hiyo ya aina yake imetengea kila mradi wa maendeleo fedha zake, tofauti na hapo awali ambapo fedha zilikuwa zinatengewa idara kwa ujumla na kuwaachia mawaziri wa kaunti kuamua miradi itakayotekelezwa. Kila wadi itapata mgao wa maendeleo wa shilingi milioni 45. Wawakilishi wadi wamesema hatua hiyo itahakikisha maendeleo yanafika katika kila wadi. Wawakilishi wadi hao wameondoa fedha za mradi wa ng'ombe ambao unashabikiwa na gavana Kawira Mwangaza, wakisema gavana hakuwasilisha mswada wa kutoa mwongozo kuhusu mradi huo na pia kuwa wananchi waliukataa wakati wa ukusanyaji wa maoni ya umma.
Room for the governor to decide what happens. We the members of the county assembly have allocated the money specific to programs in the wards.
Mr. Speaker, we know that when we talk of that 1% development and 69% of the current expenditure, it is through figures which are clearly put on paper. And this one puts this assembly really to work with their hand high, because we have been able to achieve what we have not achieved for the previous years.
We have taken all our time to make sure that also we have collected views from our people who we do represent. So this budget, it is not just only for honorable members, it is a collective budget from the public of Meru County.